Kuabudu masanamu na kuingia katika dini ya Uislamu, namna gani waliadhibiwa. Sisi leo tumeipata dini raha tu, twaichezea hivi, lakini hii dini kuna watu walitoa nafsi zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakumbuka nyinyi, baada ya kuwa amekata tamaa na watu wa Makka, alielekea Taif. Afika Taif kule apigwa mawe mpaka nyayo zake zinaroa damu. Afika sehemu hivi amshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, sema Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin, ila man takiluni, ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin mallaktahu amri, in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, walakin afiyataka awsa'u li, a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirah min an yanzila bi ghadabuk au yahulla alayya sukhtuk au yahulla alayya sukhtuk, laka al-utba hatta tarda wala hawla wala quwwata illa. Amlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana mnapiga kelele. Kwa hivyo masahaba ridwanullahi ta'ala walipata tabu kubwa mno. Mus'ab amesilimu tayari, lakini kwa siri, mama hajui pale nyumbani, na mama ana cheo, ana mali, ana nafasi serikalini. Sasa kijana karudi akutana na mama, uso umebadilika, cheche zinatoka katika uso wake, anamwambia ni ya kweli niliyosikia Mus'ab. Mus'ab akatambua siri yangu tayari ishafichuka. Endeleeni kufuatilia baada ya hapo kilikuwa nini. Mwanaidi Ali ajiandae, Amina Habibu. Baada ya Mwanaidi Ali, Amina Habibu.